Ya Rab.
وأزواجنا وحبنا وأهل ودنا وجابعنا وأتى الحقوق علينا من وصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا من ظلمناه وأحسن إليه أخاك آمين. المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. صلى الله عليه وسلم.
Ufupi wa maelezo hapa ni mahala ambapo kwanza hili ni shamba langu hili mpaka huko, na kama mliowahi kuona picha kwenye trekta nilikuwa nalima hapo siku moja, mliwahi kuziona kwenye mitandao. Hapa amezikwa mtu wa kwanza kuzika hapa ni dada yangu. Kwa baada ya kuzaliwa yeye ndio akazaliwa Sheikh wa wilaya Sheikh Ali bin Zubair, anaitwa Mwanaidi binti Zubair. Hii kaburi ya kwanza unaiona hapo. Alafu hii ya hapa hii ni kaburi ya mamangu mzazi Fatima binti Ali yule. Yeye huyu alipoona kuna hali ya kutoishi tena kuondoka ulimwenguni, alinipa wasia kwamba unizike pale ulipomzika dada yako, yaani hapa. Basi tena ikawa ni pakasiri hapa kwa ni mahala pa kuzikana kwa mtindo huu. Na baadaye tena alifariki binti yetu anaitwa Maimuna, nadhani mtoto wake yule dada. Baadaye tena alifariki mtoto wake mwingine tu Salama yule pale, na baadaye tena kama mnavyofahamu alifariki Sheikh Saad, ndio kaburi yake ni hiyo hapo. Na baadaye kulikuwa na kijana ambaye jinsi alivyokuwa yeye, tusingepata tabu kuhusu hadhara hii katika maandalizi kama yule bwana angekuwa anaendelea kuwa hai, jinsi alivyokuwa shupavu na nini.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
Kwa kuna pengo moja kubwa sana, tukijaribu kuliziba tunashindwa kuona mfano wake, lakini anayefuatia ndio tulimpa kazi hiyo kwamba wewe uchukue kazi ile ya mjomba wako, yaani bwana Shaaban.
la ilaha illa Allah. Allahumma musta'an.
Lakini baada ya siku ngapi? Baada hapana, kama miezi mitatu, baada ya kama miezi mitatu nadhani, na yeye akafariki ghafla, shikwa na maradhi na nini, hata mimi sikuwa inataka kumwahi hospitali, ikafariki. Basi tukachukua maiti tukamzika, ndio huyo hapo. Na ndio tena mwishoni amefariki mke wangu kama mnavyoona, mama yenu Hidaya binti Omar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatuwezi kusema sana, maana tutajipandisha uchungu, itakuwa taabu.
Itakuwa tabu.
Kwa haya tuliyozungumza yote, basi thawabu ziwaendee. Mwenyezi Mungu ajalie fi kuburihim ad-diya wan-nur wal-fusha wal-qubur wal-maghfirata ala ahli al-qubur برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على
Haya kwa haya tuliyowatangulia ya kuombea maghfira. Sasa vijana wa kawaida watu wa dhikri pambaneni mpaka pale tutaleta habari.
Karibuni, karibuni.
غير ممكن، غير ممكن.
Bwana vipi shehe?
Wewe ni mtu wa taratibu na mipango. Sana.